Ili sekta hii ikue, na kwa sababu mnaona kwamba ina fursa ya kipekee ya kuwa na kuendelea kujenga ujenzi na uchumi wa taifa letu na kuwatajirisha Watanzania, ni vizuri mabenki mkawa na rate ambayo iko walau chini ya digit 10. Toweni riba nafuu. Waziri Mkuu alisisitiza hili kwenye jukwaa la FEMATA mwaka jana kule Mwanza. Kwa hiyo nadhani mimi nizidi kuwaomba mabenki yetu ambayo yameshaona fursa katika kuwekeza kwenye sekta ya madini kwa kuwapa mikopo, mfikirie swala la kuwa na package maalum kwa ajili ya uwekezaji kwenye sekta hii na hasa katika uanzishaji wa viwanda. La tatu, nimeona pia kupitia jukwaa hili kwamba kuna hitaji kubwa la vyuo vyetu hivi vya ndani kufungamanishwa na wenye viwanda ili mahitaji mahususi ya hivi viwanda vijulikane na vyuo hivi, ili curriculum wanayotengeneza au ile syllabus iendane na mahitaji yao. Nafikiri kuna haja sasa ya hawa wenye viwanda kutembelea vyuo na kuangalia aina ya mafunzo wanayotoa na washauri namna ya kuboresha hiyo mitaala. Lingine ambalo nimependa kulishauri baada ya kuingia katika hili jukwaa katika hatua hizi za mwisho, nimeona pia kuna haja ya kuwaza nje ya box. Tusifikirie kwenye hivi vyuo vyetu tu vilivyoko ndani kwamba vyenyewe tukiwafundisha wanafunzi, tukawajengea uwezo, tukawaunganisha na viwanda, watakuwa ni wabobezi na tutatengeneza bidhaa ambazo zinakidhi haja ya soko. Tufikirie pia kuanzisha exchange programs. Nadhani vyuo hivi vinaweza vika reach out. Ukishajua kwamba kuna chuo cha nje ambacho ni bobevu katika eneo la ufundishaji wenu, wafikieni waombe exchange. Faculty waende wajifunze hata kwa miezi mitatu mitatu au sita, wanafunzi waende wakao nao waje, tutengeneze, tutafute hiyo fursa ya kujengeana uwezo kwa kutafuta wadau wa nje wa vyuo vya mafunzo ambavyo vinaweza vikatubeba, sambamba na kutafuta scholarship. Sisi kama serikali, kwa mfano Wizara ya Madini, katika vipaumbele vyetu, moja ya vipaumbele ni kujengea uwezo taasisi zetu, ikiwa ni pamoja na kuendelea kuwajengea ujuzi bobevu wataalamu wetu katika sekta mbalimbali kule GST, STAMICO, wote wale tunataka wabobevu katika kazi kubwa tulionayo ya kuhakikisha kwamba madini yetu yote tunayatambua. Na ndio maana tumeenda kwenye Vision 2030 ambayo kazi yake ni kufanya utafiti wa kina wa nchi nzima ili tuweze kuwapa wadau wetu maeneo yenye taarifa sahihi za kijiolojia.
Katika hilo kama serikali tumejitahidi na imepanda mpaka kufikia hiyo asilimia, na tunadhani kwamba ndani ya miaka michache tutaweza kufikia 100% ya bidhaa zote pamoja na huduma zinazotolewa migodini kuweza kutolewa na Watanzania. Challenge kubwa ambayo tunakutana nayo ni kwamba asilimia zimepanda, lakini hizo huduma pamoja na hayo material yanatoka wapi? Mheshimiwa Waziri, tuelekeza kama wizara tuandae hili jukwaa la tatu kuhakikisha kwamba tunaweka hamasa pamoja na kupata maoni ya wao wadau ili kuhakikisha kwamba viwanda vinavyozalisha bidhaa za migodini zinaweza kuzalishwa ndani ya nchi. Na ndio dhumuni kubwa la kongamano letu hili la tatu, kwa maana jukwaa letu tunajadiliana na mwishoni tutapata way forward, namna bora ambavyo kama serikali tunawajibika katika maeneo gani, private sector itawajibika katika maeneo gani, hasa mabenki pia yatawajibika katika maeneo gani, ili kusudi hii ajenda yetu ya viwanda ndani ya nchi ambavyo vinazalisha bidhaa migodini inaweza kufanikiwa, pamoja na kodi na tozo ambazo tunazipata, lakini kikubwa kabisa Watanzania pamoja na taifa kwa ujumla, ili tuweze kunufaika, tunahitaji kuweka nguvu kubwa kabisa pamoja na bidii katika swala la local content na CSR, ndipo kama taifa tutaweza kurealize potential na benefits za mining sector katika nchi yetu.